Miaka ya hivi karibuni, wasanii wamekuwa kwenye sehemu ambayo wanaweza kupata shambulizi muda wowote na wakati wowote. Na hii ni kutokana na kwamba kazi zao zimekuwa zikihusisha kukutana na watu mbalimbali, muda na sehemu mbalimbali. Na watu hawa wengi wakiwa ni mashabiki wanaokuwa katika mikusanyiko mbalimbali. Hivyo kuwafanya wasanii hawa kuingia na hofu endapo lolote baya linaweza kutokea kutoka kwa watu mbalimbali wasiokuwa na nia njema ambao wanakuwa katikati ya mashabiki ambao wanaonyesha upendo kwa mastaa hawa. Na hii imesababisha kuanzishwa kwa system ambayo wasanii wengi wametafuta ulinzi binafsi, wametafuta watu ambao wanatoa huduma ya ulinzi binafsi. Watu hawa wanafahamika kama bodyguards. Imekuwa ni kawaida sana kuwaona wasanii sasa hivi wakiambatana na watu waliovalia suti nyeusi na wenye miili mikubwa ambao wanatoa ulinzi kwa wasanii hawa. Na imekuwa ni vigumu sana kwa sasa hivi kuweza kumsogelea na kumshika msanii au wasanii mbalimbali au baadhi ya wasanii kutokana na kwamba ulinzi umekuwa mkubwa sana katikati yao. Wamekuwa wakilindwa kiasi kwamba mashabiki wamekuwa wakipata tabu sana kuweza kuwafuata. Na pale inapotokea mtu binafsi au shabiki akamsogelea msanii bila ridhaa yake, watu hawa ambao ni bodyguards au wanaotoa ulinzi binafsi wamekuwa wakilishughulikia swala hilo haraka sana. Wote tunafahamu kwamba miaka ya nyuma ulinzi binafsi ulikuwa ni kwa ajili ya viongozi mbalimbali wa kiserikali na matajiri wakubwa duniani. Hivi sasa hali imebadilika kwa sababu kila mtu ambaye yuko katika target au anakutana na watu wengi amekuwa katika sehemu ambayo anaweza kupata shambulizi muda na wakati wowote. Tuanze na wasanii wachache ambao wamekuwa na ulinzi binafsi hivi karibuni. Listi yetu itaanzia chini kwenda juu kabisa. Tukianza na msanii Nedy Music. Msanii Nedy Music hana muda mrefu sana kwenye industry ya muziki, lakini pia amefanya vizuri sana kutokana na nyimbo zake nyingi kama Nishalewa pamoja na Zungusha ambayo inatamba hivi sasa. Nedy amekuwa akisifika sana kutokana na rafudhi yake ya Kipemba, lakini pia mahadhi yake ya muziki ambayo yamekuwa akichanganyikana na rafudhi hiyo ya Kipemba na kuleta mchanganyiko mzuri sana na usikivu mzuri katika muziki wake. Hivi karibuni Nedy Music amekuwa akishambuliwa sana na mashabiki kutokana na kwamba anadaiwa kumuiga sana au kufanya vitu ambavyo anaviiga sana kwa msanii Diamond Platnumz. Licha ya hivyo, Nedy ameweza kujishindia tuzo kubwa sana kutoka Afrima, na hiyo imeweza kumfanya kuwa msanii wa kimataifa. Na Nedy hivi sasa amekuwa akionekana sehemu mbalimbali akiwa na ulinzi binafsi ya mtu ambaye anamlinda yeye peke yake, yani bodyguard. Na hii imeweza kuchangiwa na kwamba Nedy amekuwa kwenye sehemu ambayo anaweza kupata shambulizi kutokana na kwamba anakutana na watu wengi sana muda na wakati wowote. Hata hivyo, Nedy alishawahi kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuanza tu kuonekana na bodyguard, aliandika, "Tatizo ni kwamba hupaswi kushangaa kwa nini international artist ana bodyguard. Unapaswa uwe tofauti na mimi. Hivyo wewe miliki hata body cream tu, itakusaidia mno. Ijumaa Mubarak." Irene Uwoya ni moja kati ya wasanii ambao wana muonekano nadhifu sana kutokea kiwanda cha Bongo Movie au filamu za Kitanzania au filamu za Kibongo. Irene Uwoya amekuwa akiwavutia watu wengi sana kutokana na muonekano wake, hasa anapotokea kwenye shughuli mbalimbali. Na si kificho kwamba mvuto wa Irene Uwoya umekuwa ukiwavutia watu wengi sana, hasa mashabiki kutaka kupiga naye picha pamoja na kumsogelea au kumsalimia kwa ukaribu. Na hii inaongeza hofu kwamba inawezekana akashambuliwa na watu wabaya ambao watakuwa hawapendi mafanikio yake. Kama usemi unavyosema, mti wenye matunda ndio upigwa mawe, hivyo Irene Uwoya anaingia kwenye target ya watu wabaya ambao wanaweza wakawa wanachukia mafanikio yake. Na hivi karibuni Irene Uwoya amekuwa akionekana na ulinzi binafsi ambao mlinzi wake ni mmoja kati ya walinzi maarufu sana ambaye amekuwa akiwalinda watu mashuhuri na wasanii wakubwa kama Diamond Platnumz. Mwarabu Fighter amekuwa akionekana mara kadhaa na Irene Uwoya, japo hakuna picha nyingi sana ambazo zikionyesha hivyo, lakini imeonekana kuna ulinzi, imeonekana kwamba Mwarabu Fighter hivi sasa amekuwa akimlinda Irene Uwoya katika maeneo mbalimbali, kwa sababu wameonekana katika sherehe mbalimbali na matukio mbalimbali ambayo yanahusianisha mastaa pamoja na mashabiki, hivyo watu kuhisi kwamba au kupigia mstari kwamba sasa hivi Irene Uwoya ulinzi wake umeongezeka na anayemlinda hivi sasa ni Mwarabu Fighter. Na picha hizi chache zinaweza zikawa zinaelezea tukio hili au zinatoa ushahidi wa tukio hili hapa kuhusiana na kwamba Irene Uwoya amekuwa akilindwa hivi sasa na Mwarabu Fighter.
Tukiachana na hilo, msanii kutoka WCB Harmonize amekuwa ni mmoja kati ya wasanii waliofanya vizuri sana kwa mwaka 2018. Hakuna kificho kwamba Harmonize ameweza kufanya kolabo nyingi sana za kitaifa na kimataifa. Ameweza kukiuka au matarajio ya watu wengi walikuwa wakidhani kwamba amekuwa akimkopi Diamond Platnumz na hivyo hawezi kufika mbali bila kolabo zake kubwa za Diamond Platnumz. Harmonize amekuwa akionekana na ulinzi binafsi mara kadhaa kutokana na kwamba amekuwa akifanya show zake nje na ndani ya Tanzania. Harmonize pia ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa kivutio kikubwa sana, na hata anapotokea kwenye sehemu mbalimbali amekuwa akifuatiliwa na watu wengi sana. Makundi makubwa ya watu yamekuwa akimfuata Harmonize popote anapoonekana, na hivyo kusababisha kwamba ulinzi wake uongezeke au uimarike au kuweza kuongeza hofu kwamba inawezekana Harmonize akawa target ya watu wabaya ambao wanaweza wakamteka au wakaweza kumfanyia chochote kibaya, hivyo kuongeza umuhimu wa ulinzi kwa msanii huyo hapa. Amekuwa akifanya show nyingi sana nchini Kenya na huko kote amekuwa akionekana na bodyguard wake huyo. Lakini pia hiyo haitoshi, Harmonize amekuwa akijitokeza katika maeneo mbalimbali kuweza kutoa misaada mbalimbali ikiwemo maeneo ya masoko kama vile Kariakoo jijini Dar es Salaam, lakini pia katika maeneo ambayo watu wengi wanakuwa kuna mikusanyiko. Hivyo maeneo kama hayo Harmonize amekuwa akitembea na bodyguard wake huyo kuhofia kwamba inaweza ikatokea jambo lolote baya au mtu yeyote mbaya ambaye anahitaji kumdhuru anaweza akawa katika maeneo hayo ambayo Harmonize amekuwa akitoa misaada au amekuwa akikutana na watu mbalimbali ambao anawasaidia au amekutana nao ili kuwapa moyo au kuwapa faraja katika sehemu mbalimbali. Listi yetu hii haiwezi kukamilika endapo hatutamtaja mwanzilishi au moja kati ya kiungo kikubwa cha mziki wa Bongo Flava pamoja na mwanzilishi wa masuala ya ulinzi binafsi kwa wasanii na watu maarufu, Diamond Platnumz. Diamond aliweza kubadilisha mstakabali mzima kwamba bodyguards sio kwa ajili ya viongozi wa kiserikali au watu matajiri tu, bali hata wasanii maarufu wanaweza kuwa na ulinzi binafsi au bodyguards. Kwa mara ya kwanza Diamond alianza kuonekana na bodyguard huyo ambaye anafahamika kwa jina la Mwarabu Fighter, ambaye ni mmoja kati ya watu ambao ni wenye miili mikubwa na watu wenye nguvu sana na watu waliojazia sana. Na watu wakaanza kuuliza ni nani huyu ambaye amekuwa akizunguka na Diamond Platnumz. Na baadaye jibu lilikuja kwamba huyu ni bodyguard wake. Iliwachukua watu muda kuweza kuzoea kwamba msanii Diamond ana bodyguard kutokana na kwamba hapo nyuma haikuwa hivyo na haijawahi kutokea kwa wasanii wa Bongo Flava au wasanii wa aina yoyote nchini Tanzania kuwa na ulinzi binafsi. Na baadaye watu walianza kuzoea. Wengine walihisi kwamba msanii huyu amekuwa na ulinzi binafsi anapokwenda kwenye show tu, lakini baadaye Diamond alikwenda kugeuza fikra za watu wengi kutokana na kwamba alikuwa akizunguka na bodyguard huyo kila sehemu. Hata alipokuwa nyumbani kwake, bodyguard huyo alikuwa karibu. Hata anapokwenda kufanya shopping mbalimbali, bodyguard wake huyo alikuwa karibu. Mwarabu Fighter pia aliweza kupata umaarufu mkubwa kama bodyguard wa msanii Diamond Platnumz. Na mpaka pale ambapo mkataba wao au makubaliano yao ya kufanya kazi yalipokwisha, na Mwarabu Fighter alionekana hafanyi kazi tena na Diamond Platnumz na hivyo kuanzisha kampuni yake, na hivi karibuni ambapo alionekana na msanii Irene Uwoya. Diamond hakuishia hapo. Aliendelea kuwa na mabodyguard mbalimbali ambao wengine wamekuwa hawafahamiki, lakini wamekuwa wakionekana katika matukio mbalimbali ambayo Diamond amekuwa akiwepo. Na hii inaweza kukushtua sana. Diamond ameweza kuzidi kuwa na umaarufu wake umezidi kukua, unavyozidi kukua ndivyo mabodyguards wake wamekuwa wakiongezeka. Hivi karibuni Diamond katika hatua yake ya Wasafi Festival ameonekana na idadi kubwa ya mabodyguard kiasi kwamba haijawahi kutokea nchini. Kwenye moja ya picha kama unavyoziona hapo juu, Diamond alionekana akiwa na mabodyguard wanne peke yake, na mabodyguard hawa wakiwa wanamlinda anapokuwa kwenye matukio mbalimbali, anapokuwa anatembea kwenye tour mbalimbali au sehemu mbalimbali katika tour yake hiyo au katika show yao hiyo ya Wasafi Festival. Na hii imeweza kumweka Diamond katika nafasi ya kwanza kwa wasanii ambao wana mabodyguards wengi au wanalindwa sana nchini Tanzania na ikiwezekana East Africa, kwa sababu hatujashuhudia wasanii ambao msanii ambaye anawalindwa na mabodyguard zaidi ya wawili au wanne kama ambavyo Diamond amekuwa akifanya katika maeneo mbalimbali. Hivyo Diamond amekuwa akishikilia namba moja katika wasanii ambao wanalindwa sana nchini Tanzania, na imekuwa ni vigumu sana kumfuata au kumgusa, kumsogelea Diamond bila ridhaa yake au bila yeye kutoa ruhusa kwa mabodyguards wake hao.
Tafadhali toa komenti yako hapo chini kuhusiana na listi hii hapa ya wasanii ambao wanalindwa sana Tanzania, lakini pia usisite kuweza kumtaja msanii mwingine ambaye unahisi ana ulinzi binafsi na analindwa sana nchini Tanzania. Pia usisahau kusubscribe channel hii hapa ya Bongo Fasta na usisahau kunifollow kupitia mtandao wa Instagram, Facebook pamoja na Twitter @JustinShedy, JUSTINSHED.